Penda demokrasia, superwoman, wote wenyewe waje wayaone maendeleo anayoyafanya, wenyewe waje wayaone, wajue kwa nini tunapenda sana huduma za afya bure kwa nafuu.
Huyo ameshafika kiongozi wetu, kushafika rais wetu mpendwa wetu, kipenzi cha Watanzania, mtu wa maendeleo, mama mwenye hekima kubwa, safi kabisa. Asante. Anashuka, makofi mengi, kofi mengi sana na vigeregere,
Watulize wakati wa kutoa taarifa ya msolo.
makofi mengi sana. Asante sana studio. Mama Samia oye! Rais wetu safi. Mheshimiwa Rais, tunaendelea kupongeza kwa kazi yako kubwa, na sasa uko kwenye mradi mwingine ikiwa ni kazi yako. Nimkaribishe Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia akukaribishe.
Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunashukuru tena sana kwa kuja katika chuo chetu hiki ambacho uliagiza tuboreshe vyuo vyote vinavyotoa elimu ya walimu hapa Tanzania. Na ulishatembelea majengo Mbeya, Mheshimiwa Rais, na ulizindua chuo kingine Kigoma. Kwa ujumla wake kuna vyuo vikuu vinne vimejengwa chini ya uongozi wako. Kiko chuo cha Ngorongoro ni kipya kabisa kimejengwa Mheshimiwa Rais. Kuna Kabanga ulikizindua, kilihamishwa kwenye majengo ya zamani, yale majengo mapya ulienda kukizindua. Kuna Mhonda vile vile Mheshimiwa Rais, na hapa Sumbawanga chuo sio kipya ila kiko katika eneo jipya na majengo mapya. Kilikuwa katika eneo la kanisa na majengo ambayo zamani yalikuwa ya kanisa hapa mjini Sumbawanga Mheshimiwa Rais. Eneo hili kama utakavyoelezwa na mtaalamu Mheshimiwa Rais lina ukubwa wake, lakini wanakijiji wameahidi kutuongeza ekari 39 kwa masharti kwamba tuwajengee zahanati. Asante sana Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Na hii imekuwa ni juhudi sana za mbunge wetu hapa Mheshimiwa Aishi, nadhani hajafika bado, kwamba tuhakikishe kwamba tunaongeza eneo pamoja na mkuu wetu wa mkoa. Kama nilivyosema, kuna ardhi na majengo ya zamani ambayo yalikuwa ni ya kanisa Katoliki. Hili sasa ndio eneo kubwa ambalo linaweza likatutosha. Mheshimiwa Rais, jumla tuna vyuo vya serikali vya ualimu 35 ambavyo vinatoa elimu. Sasa baada ya mageuzi ya elimu ulioagiza ambayo yameanza kutekelezwa mwezi Januari mwaka huu, katika mambo ambayo uliwahi kuyasema mara kadhaa ni kuboresha elimu ya ualimu na kupata walimu walio bora. Utakumbuka ulituruhusu vyuo viwili vya ualimu Mtwara. Kimoja kinaitwa Mtwara kawaida, kingine Mtwara ufundi, vimepakana, kwamba viunganishwe na chuo kikuu, viendelee kutoa diploma lakini viweze kutoa vile vile degree chini ya chuo kikuu kingine ili tuweze kupata walimu wenye elimu nzuri zaidi. Vile vyuo viwili tumevikabidhi chuo kikuu cha Mbeya, MUST, Mheshimiwa Rais. Kadhalika katika mageuzi haya, katika vyuo 35 tunajaribu kuvijengea specialization Mheshimiwa Rais. Kwa mfano, umesisitiza sana swala la kukuza Kiswahili. Lakini ili kukuza Kiswahili lazima tuongee na lugha nyingine vizuri. Chuo cha ualimu cha Marangu kilikuwa na maabara hata ya lugha ya kufundisha lugha ya Kiingereza. Sasa tunataka kile kispecialize kwenye lugha ya Kiarabu, Kifaransa, Kichina na ualimu kwa ujumla wake. Kitoa wakalimani na walimu wengine watatufundishia lugha Mheshimiwa Rais. Vile vile chuo chetu cha Butimba kimespecialize kwenye sanaa na michezo. Katika mafunzo ya amali kuna shule zitakuwa za sanaa na michezo. Kwa kile na chenyewe tunakipandisha hadhi, tutakuja kuomba rasmi kiunganisho na chuo kikuu chochote ambacho tutakuwa tumeamua na tutakachoruhusu ili kitoe degree pamoja na diploma ambacho wanatoa sasa hivi, na Kleruu wanatoa mafunzo ya ufundi na chenyewe tutataka kufanya hivyo Mheshimiwa Rais. Na kwa ujumla wake sasa hivi kulingana na sera tuliyoiweka tumeondoa sasa hivi mafunzo ya wanafunzi wanaofanya certificate kwa ajili ya ualimu, lakini tumetoa fursa Ya wale wanafunzi sasa hivi kuja kusoma diploma. Kwa kupunguza gharama sehemu nyingine, tutakuletea dokezo Mheshimiwa Rais, ili tusiwanyime nafasi za kazi. Watakuja kujiendeleza kwenye diploma, halafu tuta phase out kuanzia sasa hivi walimu wetu wote watakaofundisha wataanzia diploma kwenda juu Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo hapa tunakushukuru umekuja kuja kutuwekea jiwe la msingi. Ujenzi bado haujakamilika kwa sababu kuna majengo mengine kama atakavyoeleza mtaalamu hapa. Nitakuomba uruhusu mtaalamu atoe maelezo. Baada ya hapo, Mheshimiwa Rais, tutakuomba uweke jiwe la msingi, ukate utepe, halafu tutakuomba usaini kitabu, utaangalia kidogo majengo yaliyoko kule. Kama muda utaruhusu, hapa wako wanafunzi ambao wameshafika, wako wakuu wa vyuo vyote vya ualimu Tanzania wamekuja kukupokea hapa, pamoja na wakufunzi walioko hapa Mheshimiwa Rais. Kwa kama muda utaruhusu, pengine utapenda kuwasalimia. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais, na kuomba mtaalamu mwelekezi kutoka Chuo cha Ufundi Arusha ajaribu kueleza eneo hili na kazi iliyofanyika Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, karibu sana Chuo cha Ualimu Sumbawanga. Mheshimiwa Rais, Chuo cha Ualimu Sumbawanga kina eneo ambalo lina ukubwa wa ekari 45. Katika huu mradi tunatekeleza kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza ambayo imetekelezwa, tumetekeleza majengo 12. Katika majengo 12, majengo ambayo ni makubwa ni matano na mengine 7 ni majengo madogo madogo. Majengo ambayo ni makubwa ni jengo la utawala ambalo lina ofisi 10, lakini pia nyuma ya jengo la utawala kuna jengo la bwaro na jiko ambalo lina uwezo wa kuchukua wanachuo 1000. Jengo jingine kubwa ni jengo la darasa ambalo ni la ghorofa moja, ground plus first floor. Jengo jingine ambalo ni kubwa ni dormitory ambayo kuna dormitory ya wanawake na dormitory ya wanaume ambayo nayo ni ina majengo ya ghorofa ambayo ni ghorofa mbili, ground plus 2 floors, ambayo kwa kila moja lina uwezo wa kuchukua watoto 252 na kufanya jumla ya wanachuo 504. Mheshimiwa Rais, katika awamu hii ya kwanza fedha ambayo ilikuwa imekadiriwa kutekeleza mradi ni bilioni 5.7. Lakini hata hivyo fedha ambayo tulipokea ni bilioni 4.6. Kwa hiyo kuna pesa ambayo hatukupokea ambayo ni bilioni 1.4 ambayo tunategemea kama tutapokea hiyo fedha basi tutaweza kumalizia shughuli mbalimbali za majengo, maliziaji, lakini miundombinu ya nje, landscaping pamoja na thamani furnitures kwenye miundombinu mbalimbali ya chuo. Mheshimiwa Rais, mradi wetu ulianza mwezi Disemba 2021 na ulitarajia kukamilika Disemba 2023. Na huu ni mwonekano wa majengo mbalimbali ambapo hili ni jengo la utawala na huku ni jengo la madarasa na hili ni jengo la bwaro. Kama nilivyotangulia kusema hapo awali, katika awamu zote mbili tunategemea kuwa na majengo 22, lakini majengo katika awamu ya kwanza ni majengo 12. Kwa hiyo kuna majengo 22 ambayo bado hayajatekelezwa. Kama unaweza kuona katika hivi vivuli, ina maana ni majengo ambayo yatakuja katika awamu nyingine kulingana na upatikanaji wa fedha. Na hii picha inaonyesha chuo kitakavyokamilika kwa ujumla wake, miundombinu mbalimbali, jengo la administration, hiki ni chuo cha nje, jengo la madarasa, jengo la bwaro na jiko, jengo la boys hostel, hili ni girls hostel na hii ni nyumba ya watumishi. Mheshimiwa Rais, naomba nikushukuru kwa kutembelea Chuo cha Ualimu Sumbawanga, lakini pia nichukue fursa hii kukuomba kama itakupendeza, kupitia taasisi yetu ya Chuo cha Ufundi Arusha, kama zikitokea fursa nyingine za kufanya consultancy, basi uweze kutufikiria pamoja na Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Rais, Kwa ruhusa yako naomba kuwasilisha. Asante sana na karibu Chuo cha Ualimu Sumbawanga.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Sasa wananchi, tupige makofi, anakuja kutuwekea, kutuzindulia jiwe maalum kabisa la uzinduzi wa chuo hiki. Tuendelee kushangilia. Naam, viongozi wachache wawe hapo. Namuona Mheshimiwa mbunge yuko hapo. Asante waziri wa TAMISEMI yuko pale, Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Sasa Mheshimiwa Rais, tunaomba sasa utuwekee jiwe hili la uzinduzi. 1, 2, 3. Makofi mengi sana. Naam, hiyo. Asante sana. Asante sana. Makofi mengi sana ya kutosha. Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako na kwa Watanzania wanaofuatilia, naomba nisome maneno haya mazuri. Chuo cha Ualimu Sumbawanga kimezinduliwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, leo tarehe 16 Julai 2024. Naomba tushangilie kwa makofi mengi sana ya kutosha. Sasa anakwenda kutukatia utepe pale. Naomba tutulie sasa. Mheshimiwa Rais, kama Mheshimiwa Waziri, naomba sasa ukatikati uko hatimaye kitabu. Na sasa picha hiyo maalum hapo, picha maalum. Tujipange vizuri viongozi wakati mnapiga picha. Na hizi ndio kazi Mheshimiwa Rais awamu ya 6, kila kona ya nchi inapendeza. Makofi mengi ya kutosha. Na kama kawaida Wanarukwa tunasema na Watanzania, mwakani tunakupa zawadi miaka 5 tena. Makofi mengi ya kutosha sana. Asante sana. Sasa Mheshimiwa Rais anaongozwa na waziri atukatie utepe maalum kabisa. Naomba tupishe hapo wakati anakuja kiongozi wetu kutukatia utepe wa chuo hiki cha ualimu kizuri kabisa. Naam. Viongozi, mawaziri wengine pia mnaitwa, waziri safi na chapa kazi maridadi. 1, 2, 3. Mheshimiwa Rais anatuzindulia chuo hiki. Makofi mengi ya kutosha. Asante sana. Anamvisha Profesa Kenda. Anaingia, naomba Profesa, naomba muongoze rais sasa. Anaingia pale. Sawa. Tutulie. Mara baada ya rais kutoka hapo ndani atakuja hapa kuzungumza nasi. Kwa hiyo tutulie wa Tanzania na tuwe tayari kusikia salamu za Mheshimiwa Rais wetu. Tuendelee studio na tuendelee kuchangamka. Mama atasimama hapa.
Nafikiri aongee ili apige picha hapa naondoka.
Hello mama, Mama Samia mama, ai, tunakushukuru sana mama, mama kwa busara na hekima, ai, jahazi unaliongoza vyema.
Yo, hadithi hadithi tamkolea hapo zamani za kale palitokea baba na mama mmoja walelea familia pamoja iloishi kwa furaha na amani iliyovutia mpaka majirani. Ikatokea siku moja, siku yenye majonzi, baba alitoa familia machozi, baba aliaga dunia, mama alishika usukani kuongoza njia, na mpaka leo anaiongoza familia ya Sidifa. Akatushika mikono, gurudumu akalikazia, na sasa familia inamwaminia mama.
Rais wetu Mama Samia. Sasa unampenda Rais Samia, wa kushoto juu, wa kulia juu, piga makofi. Tuna imani naye, tuna imani naye, tuna imani naye, tuna imani. Mama si ndo mlezi wa familia, tupo mikono salama Tanzania ya Rais Samia. Ayo, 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 Tanzania ina maana. Ayo, kazi iendelee. Liwalo na liwe.
Safi, naomba tutulie. Mheshimiwa Rais anapitiliza kupiga picha na wakufunzi pale, picha maalum, picha maalum na Mheshimiwa anaongozana na waziri wa elimu na waziri wa TAMISEMI na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mkuu wa mkoa. Hao ndio wawe hapo na Mheshimiwa Rais. Asante sana. Mheshimiwa Rais, hiyo ni picha maalum ya kumbukumbu inayoonyesha kazi kubwa uliyoifanya.
Tuliopangiwa. La pili, niwapongeze sana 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 walimu kwa kupata majengo mazuri haya, kwa kupata chuo ambacho kitawapa wasaa wa kujifunza vizuri, na mkitoka hapa mwe walimu mlioiva ili kwenda kufundisha wengine. Kwa hiyo hongereni sana. Nimeambiwa changamoto zilizoko hapa, moja ni changamoto ya maji, na waziri wa maji Aweso yuko wapi? Yuko hapa. Hapa eneo lote hili kisima ni kimoja tu cha maji, watu ni wengi, kwa hiyo wanaomba kisima. Ushachimba? Siku 7 atakuwa amekamilisha. Kwa hiyo maji yatapatikana.
Lakini nimesikia ombi la wanakijiji na lenyewe serikali inalizingatia. Jambo jengine hapa tumejikomboa, tumepata majengo yetu kutoka majengo tuliyokuwa tukiyatumia. Sasa Mheshimiwa Waziri, hapa sitaki kusema kitu, naomba kaa na wenye majengo tuliokuwa tukiyatumia kwanza, wape shukrani zangu nyingi sana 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 sana. Washukuru sana kanisa kwa miaka yote kuturuhusu kutumia majengo yao kutengeneza walimu. Washukuru sana, mengine mtazungumza. Lakini yale mengine ya wana kijiji nayo mbunge alinidokeza, tutakwenda kuyazungumza, hakuna kitakachoharibika. Lakini kubwa zaidi kwa ndugu zangu walimu, narudi kwenu. Nyinyi ni walimu ambao mkitoka hapa mnakwenda kutengenezea wanafunzi au vijana wawe vijana wema kwa taifa hili. Ombi langu kwenu, walimu ni wasikivu, walimu ni watendaji. Matunzo ya chuo hiki. Twendeni tutunze, kama ni mabwalo tutunze, madometri tutunze, maeneo yote tunayotumia tutunze. Chuo hiki kizalishe walimu na walimu na walimu. Lakini jengine nataka niseme kwamba kama mnavyojua tumeamua kubadilisha mfumo wa elimu yetu, na nadhani nanyi mtatayarishwa kwa mwelekeo huo wa kukabiliana na mfumo mpya wa elimu yetu. Kwa hiyo najua kwenye mabadiliko kuna mengi, nataka niwaambie tu kuna waziri mahiri hapa ambaye muda baada ya muda huwa ananiuma sikio kwa maslahi yenu. Nataka niwaambie serikali iko pamoja na nyie. Iko pamoja na nyie. Someni, hitimuni, katufundishie walimu wengine, katufundishieni wanafunzi wetu. Sisi tuko na nyie na tunajua kazi kubwa na ya thamani mnayoifanya. Sisi tunajua, lakini kubwa Mungu anajua mnachokifanya. Mnachokifanya ni sadaka inayoendelea. Watu wazuri wanatengeneza watu wazuri, wanatengeneza watu wazuri, taifa linakuwa na watu wazuri, mambo yanakuwa mazuri. Amani, utulivu na usalama tulionao ni kwa sababu walimu mnatengeza watu wazuri. Kwa hiyo mimi niwaombe, chapeni kazi ndugu zangu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, twendeni tukachape kazi. Asanteni sana. Asante sana.
Liwalo na liwe, leo namtangaza, njoeni mshuhudie, namtangaza huyu hapa huyu tunampe.